Nafasi hii kwa niaba ya serikali kuambieni kwamba Taifa Queens, timu yetu ya taifa ya netiboli, mmejiandaa vizuri. Taifa linawatizama na kuwategemea. Mtakaposafiri kwenda Namibia, mjue kwamba mnaweza na mtaweza kuipeperusha bendera yetu. Kikubwa sana ni kujiamini kwamba mmejitayarisha vya kutosha na huko mwendako mtaenda kufanikiwa. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo kila mmoja wenu lazima alishike na aliamini kwamba mnaweza kweli. Kwa upande wa serikali, kama mnavyofahamu, mnaona jitihada mbalimbali tunaendelea kuzifanya kuleta mageuzi katika michezo nchini, kuleta ustawi na weledi mkubwa wa timu zetu za taifa, hata netiboli kwenye vipaumbele vya michezo kwenye mpango mkakati wetu wa miaka 10 wa muda mrefu tumebainisha michezo 6 ikiwemo mchezo wa netiboli, na tumefanya hivyo ili kutumia resource chache kuweka nguvu kubwa kwenye michezo hii. Kwa ni jambo jema kuona katika michezo 6 pia hata mchezo wa netiboli umo, na nyinyi ndio timu yetu kinara ya taifa. Kwa hiyo lazima mtembee kifua mbele mkijua serikali iko pamoja nanyi. Serikali tumefanya maboresho ya kutafuta namna ya kupata vyanzo vya uhakika. Kuna 5% za michezo yote ya kubashiri. Fedha zikienda hazina, kuna 5% tunazirudisha kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo. Tuko katika hatua nzuri ya kuhakikisha fedha hizo zinaanza kuingia kwenye mfuko. Kwa hiyo mimi ningetoa kutoa wito kwa Chaneta, mama yangu, mtani wangu, Mama Marwa, jipangeni vizuri, mkae kikazi. Tunataka shirikisho la Chaneta lishirikiane na serikali katika kuhakikisha tunalinda vipaji hivi na kuibua vingine. Kwa hiyo mimi ningependa kuwatakia kila la heri kwenye safari ya kwenda Namibia, mkijua kwamba serikali tuko pamoja nanyi, pamoja na Watanzania. Tutaendelea kuwaombea, lakini kikubwa kama nilivyosema, nimekuwa nikifuatilia wakati mko kambini. Mimi wito wangu kwenu wachezaji ni kusikiliza ushauri na maelekezo mtakayoendelea kupewa na technical bench. Lakini nyinyi kama wachezaji tayari mmefika hapa kwa sababu mnaweza, kipaji mnacho. Sasa ni muda wa kuionyesha Afrika kwamba Tanzania tumeamka kwenye mchezo wa netball, na nyinyi ndio wa kutupa hiyo heshima.
Ni kwamba haya mashindano ni mashindano ambayo ni makubwa, ni mashindano ya Afrika, yanahusisha nchi zote za Afrika zinazocheza mchezo wa netiboli. Na ni bahati mbaya kwamba Tanzania mara ya mwisho tumeshiriki mwaka 2015. Kwa hiyo tuna kama miaka 7 hapo tulikuwa hatupo kwenye huo ulimwengu wa Afrika. Na ndio maana sasa sisi kama serikali kwa kushirikiana na chama tukaona hapana, mchezo wa netiboli ndio mchezo mama wa wanawake. Tunacheza basketball, tunacheza football, tunacheza riadha na michezo, lakini ukidig kwenye historia, ukizungumzia mchezo wa wanawake ambao ni icon ni netball. Kwa hiyo ndio maana sisi kama serikali tumefika tumeona hapana, kwa kushirikiana na chama tujiulize ni wapi tumedondoka. Basi tujiexpose, tuende huko kwenye ulimwengu wa wenzetu, tupambane na sisi walau turudi kwenye ile ramani yetu ya zamani. Na ndio maana kwa kweli pamoja na hali ngumu ya serikali tumejitahidi kupambana kuhakikisha tunapata tiketi za ndege za kwenda na kurudi. Tumejitahidi kuhakikisha tunapata food and accommodation kule tunakokwenda, watu walale comfortable. Lakini pia tumejitahidi kutoa posho kidogo, japo sio nyingi, walau mtu asikose kununua hata sabuni ya kujiogea anakokwenda. Hali yetu bado haijawa ile nzuri sana, lakini kwa kweli serikali ya Mama Samia chini ya uongozi wa Mama Samia na wewe waziri, unajua kwamba juhudi uliofanya ni kubwa kuhakikisha kwamba tunakuwa walau na vyanzo vya mapato ambavyo kidogo sasa tunapiga hatua na tunaweza kuwa na huu ujeuri wa kusema timu iende tena iende kwa ushirikiano. Kipekee tu nitoe wito wangu kwa wachezaji, kwa sababu wewe ndio utakuwa na nafasi kubwa ya kuongea nao, waelewe kwamba Mama Samia ana nia nzuri sana na michezo, na wao ni watoto wa kike. Watoto wa kike wakikabidhiwa jambo huwa wana commitment kubwa sana na nchi yao, kwa sababu wameumbwa kuwa walezi. Kwa hiyo wanahisi kama kuna kitu wanatakiwa kukileta kwa jamii.
Na hawajawahi kutuangusha kwenye michezo mingine, kwa hiyo naamini hata kwa mchezo huu hawatatuangusha kabisa. Kikubwa tu ni wasisitize wanapoenda, Mheshimiwa Waziri, kuwa na nidhamu, kwa sababu unaweza ukafanya vibaya kwenye michezo, lakini kule tunaenda sana sana kulitangaza jina la nchi yetu. Kwa kama tutaenda tuka misbehave tukaonekana hatuko vizuri, hata kama tutakuwa tumeshinda itakuwa haina maana yoyote. Cha kwanza ni kulibeba lile jina la nchi vizuri, tuonekane sisi ni watu ambao tuna fit kwenye jamii yoyote kuweza kukaa.